Siku ya jana Septemba 10 ndio ilikuwa siku ambayo mashabiki wengi wa Simba wanaisubiria kwa udi na uvumba ile performance ya kwake Mbosso Khan, Mbosso Mushedede, ili wakapate kushuhudia five star performance, na wengi wamethubutu kabisa kuita performance ile bana inastahili kupewa nyota 5 kwa sababu haijawahi kutokea kabisa nchini Tanzania. Nadhani mmoja ambaye aliwahi kujaribu na kuonesha kitu cha tofauti ilikuwa ni nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alipojaribu kuingia na helikopta mle ndani na kila mmoja akienda kushangaa tu. Lakini mwingine alikuwa ni Harmonize, akaweza kupita na kamba akijionyesha kwamba yeye jeshi, lakini changamoto za hapa na pale zikatokea, lakini baadaye alitoboa na kuangukia katikati ya uwanja na maisha mengine yakaendelea, akatoa performance moja ambayo ilikuwa kali kweli kweli. Lakini hii imeongeleka kwa kiwango ambacho kila mmoja hajakitegemea hata kawaida. Sasa swala kubwa ambalo mimi nimelifanya nije mbele yenu na niweze kuliongea hiki kitu ni kwamba watu wamemsifia kwa ubunifu ambao ameufanya, lakini mimi sitafsiri ule kama ubunifu kwa sababu ni amechukua idea ya watu kama ilivyo, ni kukopi na kupesti. Japokuwa anaweza kupongeza kwa sababu uwekezaji ambao ameufanya sio wa kawaida. Mpaka kwenda ukitengeneza kile kitu imemchukua muda mrefu kweli kweli, kwa sababu kuna video ambayo imeanza kujipreview tafsiri yake, ameshuti video kama kawaida, alafu akaenda kuunganisha na sini yeye akiwa barabarani anaenda kuingia pale uwanjani kwa ajili ya kwenda kufanya performance kali kama ile. Bana, kwanza nikupongeze Mbosso kwa hiki kikubwa ambacho amekifanya, kwa sababu kila mmoja hakutegemea kama atakifanya kijana huyu mdogo ambaye hivi sasa anasimama kama msanii huru akitoka pale Usafini na kuweza kujisimamia mwenyewe. Sasa hivi mafao yote anayavuna yeye kama yeye Mbosso Khan, Mbosso Mushedede, Muhindi wa Kusini, mwenyewe anajiita hivyo, fundi wa mapenzi bana. Japokuwa mwenyewe anadai kati ya mtu ambaye ameteseka na mapenzi kwa muda mrefu basi ni yeye. Lakini tukizungumzia kwa tamasha la jana, utumbuizaji uwanjani ulikuwa ni wa kiwango cha juu sana. Kitendo cha kuimba ngoma ya Alikiba pia kiligrab audience attention na imewafanya watu waongelee kwa nafasi kubwa kweli kweli. Kitendo cha kusema kabisa kwamba performance kama ile haijawahi kutokea nchini Tanzania na labda haitokuja kutokea tena, labda watu wataenda kuvunja historia ambayo ameiandika hivi sasa, kwa sababu tunatambua siku zijazo, siku ya kesho tutaenda kuona performance ya Zuchu na yeye akitumbuiza siku ya Yanga Day, labda na yeye atakuja na kitu cha tofauti kabisa kitakachofanya watu waweze kuongea na kuzungumzia performance yake kama hivi ambayo tunaizungumzia hii ya Mbosso Khan. Bana Mbosso, shukrani sana kwa performance ya 5 star performance ambayo umeitoa siku ya jana. Lakini kwenye ubunifu mimi nataka nirekebishe, kule sio ubunifu bali ni umekopi na kupesti, kwa sababu kuanzia muonekano, ukiangalia kwa watu ambao wanaifahamu movie ya Mad Max basi watanielewa vizuri sana. Yule jamaa ambaye alikuwa amevaa ile mashine ya kupumulia na ambaye alikuwa kiongozi pale, kila kitu yani kinaonyesha ni vile vile, yani ni kukopi na kupesti. Namna ambavyo yeye alikuwa anatembezwa barabarani akiwa amefungwa minyororo kushoto na kulia, kiukweli inaonyesha ni idea fulani ambayo kiukweli ni kali, lakini kukopi na kupesti sio ubunifu. Japokuwa wenyewe wanasema hata ukikopi basi ukaongeza kitu kizuri ndani yake, tunaita huo pia ni ubunifu. Kuona tu kwamba kitu hiki nikikopi kitafanya vizuri basi ni ubunifu. Lakini pia atambue amewafanyia watu promotion ya bure kabisa. Yaani wale watu, kuna watu ambao watarudi kwenda kuiangalia ile movie tena kwa sababu wengine walikuwa hawaijui hata kidogo. Movie ya Mad Max sio kila mtu anaijua. Kwa hiyo mtu atavyoona watu wanaongelea kuna movie inaitwa Mad Max ambayo yule kijana ameenda kuiiga na ndio maana akaigiza namna ile, watu watarudi tena kwenda kuiangalia kule. Watu wanaenda kutengeneza pesa, yeye ameshatengeneza lakini uwanjani. All in all, mimi nakupongeza Mbosso Khan kwa hiki kitu ambacho amekifanya. Bye bye till next time. Mimi naitwa Dr. Mateka.